Nimekuja hapa kwa niaba ya Waziri wa Afya kufuatilia na kuona jinsi mambo yanapokwenda, hali ikoje kwenye mkoa huu, lakini kujipanga na wenzangu, kujipanga kuona ni namna gani tunahakikisha kwamba wagonjwa hawawezi kuongezeka tena. Lakini kikubwa niseme tu napongeza serikali ya mkoa wa Kagera. Mara baada tu ya tatizo hili kutokea, wamefanya kazi kubwa sana, na niwapongeze watumishi wetu wa afya, watumishi wale ambao wamekuja hapa kutoka Wizara ya Afya, lakini watumishi wa wilaya zetu, vituo vyetu, lakini watumishi wa hospitali yetu ya mkoa na timu ya usimamizi ya mkoa. Wamefanya kazi kubwa sana, na ndio maana tunaona bado hali haijawa mbaya kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tumeangalia vitu vingi, tumeangalia kwamba tumejipangaje kuhakikisha tatizo haliendi, lakini wakati huo huo tumejipanga kuhusu kuhakikisha kwamba kuna fedha, kuna vifaa vya kutosha vya kukinga watumishi, kuna dawa za kutosha, kuna magari ya kutosha na kila kitu kipo. Kizuri ni kwamba tumekuta mkoa amejipanga, lakini wizarani walituma watu na wamekuja na vifaa na kimsingi mambo yanakwenda vizuri sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni kuendelea kuwaasa wananchi maelekezo yote ambayo wataalamu wa afya wanatoa wayazingatie. Na kwa hapa kwenye mkoa wa Kagera tumesema leo kutakuwa kunapita, tutaongeza nguvu kwenye matangazo na PAs za kuwaeleza wananchi. Kwa hiyo kila jambo ambalo watumishi wetu wa afya wanashauri basi lifuatwe. Lakini kuna yale mambo ya kuzikana, hata kama mgonjwa hajaonesha dalili zinazofanana na dalili ambazo hawa tunaozungumzia wanaonyesha, kama ni swala la maziko, yale maziko ya kimila tuyapunguze ambayo yanaweza yakaleta shida. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba ni kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu, kuzingatia maelekezo yanayotolewa na Wizara ya Afya. Kimsingi sisi kwa niaba ya Waziri wa Afya na sisi kama wizara tutaendelea kufuatilia kila doti na kuhakikisha kile ambacho kinatakiwa kifanyike kitaalamu ili kuhakikisha ugonjwa huu hauwezi kuenea, tutafanya hivyo, tunakisimamia. Muda mrefu. Haya ni masuala yanayohitaji sayansi na kuna hatua mbalimbali za kuhakikisha tunatoa, lakini usiogope, zitatolewa sio muda mrefu na Waziri wa Afya. Mheshimiwa mwandishi mwenzangu, haya mambo ya tiba sio siasa na mambo mengine. Mimi nafikiri cha msingi mpaka tumefika hapa ni hawa wataalamu ndio wametufikisha. Naomba tuendelee kuwaamini na kusubiri wakati mwafaka ambayo majibu yatatoka. Lakini nimeshakueleza, subiri wakati mwafaka ambao utaambiwa. Inawezekana ni leo, inawezekana ni kesho, lakini cha msingi unapata taarifa. Tumekupa taarifa kwamba tatizo haliongezeki, tunaendelea kuchakata kuona nini kimetokea kwa wagonjwa wote. Kwa hiyo tuachie limalizike, wataalamu wafanye kazi yao. Leo uko salama ni kwa sababu wa hawa. Endelea kuwaamini, watakufanyia kazi nzuri.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.